إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwombea ziada ya rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika utaratibu wetu ambao tumejipangia wanadamu ambao unawafikiana kwa upande fulani na nidhamu za Allah tabaraka wa taala, na kwa upande mwingine hauwafikiani. Allah katika utaratibu wake alipotuumba akatuweka hapa duniani, ametuwekea miaka ya kuishi, lakini akajalia miaka hiyo hiyo na utaratibu wake mpaka kufikia mwisho. Walladhi ja'ala ash-shamsa diyaa wal-qamara nura waqaddarahu manazil. Allah yeye ndio ambaye amejalia ash-shamsa diyaan, jua kuwa ni mwanga, walqamara nuran, na mwezi huo unatoa nuru. Waqaddarahu manazil, na Allah akajalia huo mwezi huo na vituo katika mzunguko wake, katika maumbile yake, huo unazunguka mara 28 kabla ya kuanza tena mzunguko wa pili. Yaani unaanza leo kituo cha kwanza, kesho kituo cha pili, siku inayofuata kituo cha tatu, mpaka vituo 28. Inawezekana ikafika kituo cha 29 ukatokea, au inawezekana ikawa ikapitiliza mpaka kituo cha 30. Litaalamu adada sinina wal hisab. Ameyafanya haya Allah subhanahu wa ta'ala ili mpate kutambua adada sinin, idadi ya miaka, wal hisab, na muweze kuweka mahesabu yenu kupitia katika mabadiliko ya siku kwenda kwenye mabadiliko ya wiki, kwenda kwenye mabadiliko ya mwezi, mabadiliko ya mwaka. Ikawa inaambiwa huyu ameishi miaka 90, huyu bwana amezaliwa siku tatu tukafariki. Kwa hiyo hii ni katika uumbaji wa Allah tabaraka wa taala, na sisi pia tukajiwekea utaratibu wetu kama binadamu, lakini kama Waislamu pia napo tukaweka utaratibu mwingine wa Kiislamu. Katika zama za Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu ta'ala anhu, yeye akaweka kalenda ya Kiislamu na walimwengu akaweka kumbukizi ya kuondoka kwa Nabii Allah Isa mwana wa Maryam, na ni takriban miaka 2024 tokea ameondoka, wakaweka kumbukizi hilo. Kwa hiyo tuna ukaribia mwisho wa mwaka kwa taratibu hizi za kibinadamu. Wengi wa wanadamu wanapanga mambo mengi kuhusiana na kufunga mwaka na kuufungua mwaka, lakini maal asaf mengi katika hayo ambayo yanapangwa haipangwi hesabu za akhera, kwamba mtu anasema kwamba mwaka huu nimeumaliza, nilipanga malengo 1 2 3, nimefanikiwa kiasi kadhaa, nimekwama kiasi kadhaa, matarajio ya mwaka ujao nitaanzia hapa, nitakwenda pale na pale na pale. Lakini haya yote uliyopanga haujapanga chochote kuhusiana na uhai wako. Anasema Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu, ya ibna Adam innaka anta ayyamun kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'duk, ewe mwana wa Adamu, hakika wewe ni mkusanyiko wa masiku. Kila siku moja inapoondoka wewe unamegeka katika uhai wako, Ulikadiriwa utaishi duniani miaka 60. Amaru ummati ma baina 60 ila 70. Umri wa ummati Muhammad baina miaka 60 mpaka 70. Kwa hiyo ulikadiriwa utaishi miaka 60. Ikipungua siku moja tu haiwi tena 60. Inapungua. Mwaka mmoja ukipungua haiwi tena 60, inapungua. Kwa hiyo kaifa tafrahu Abdullah, ewe mja wa Allah, kipi kinachokufurahisha kutoka mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine? Watu wamefanya maandalizi ya kufunga mwaka katika kufuriati mbalimbali, katika maasi mbalimbali. Kipi kinakufurahisha kuondoka masiku yako ya kuishi? Hizi siku 10 zilizobaki za kuufunga mwaka 2024 ni nyingi sana. Pana idadi ya watu ambao Allah amekwisha kuweka katika sijili yake, faili lake, ya kuwa watu hawa siku hizi 10 zijazo wanaondoka duniani. Akajalia hilo jambo kuwa ni siri yake, hakuna yoyote anayejua, hakuna mtu yoyote ambaye anajua kwamba ni nani atakaoondoka katika siku hizi 10. Allah kajalia kuwa ni siri yake, wala hamwambii mtu yoyote. Lakini wallahi hizi siku 10 hizi tutaagana na watu, na huenda katika hao nikawa mimi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hesabuni nafsi zenu kabla ya kufikia kwenda kuhesabiwa. Ayuha almu'minun, mipango yako yote ambayo utakuwa umeipanga, pangia pia uhai wako unakwisha. Katika mipango yote ambayo unaipanga, panga kuwa katika hesabu ya akhera pia nawekeza. Katika mipango yote unaipanga, panga unaoacha duniani unawaacha vipi. Katika mipango ambayo unaipanga, panga. Kuna watu sasa hivi wanajiandaa kwenda makwao, kwenda kukutana na wazazi, kwenda kukutana na ndugu na marafiki. Wamepotea muda mrefu, walipokuja Dar es Salaam kwenye masomo, mji ukawapendezeshea, ikawa maliza masomo wabaki hapa hapa, baba na mama wamekaa huko mikoani. Mara nyingi mida hii ndio watu wanasafiri, na kadari ya Allah tabaraka wa taala imekadiria masafari haya nayo yanakuwa na mazonge mengi. Huenda ukaishia kwenye safari njiani. Panga unakwenda zako Bukoba, unakwenda zako Moshi, unakwenda zako si Ruvuma, ikawa safari yako hii ndio safari ya kuaga moja kwa moja. Njiani hapo ajali, na zimeshaanza ajali. Yaani kadari ya Allah imekwisha kuhukumu huko mwishoni mwa mwaka kuna maajali mengi. Tayari mnasikia huko basi kwa basi, fuso kwa basi, kosa suni na nini. Allah anatekeleza kadari yake. Kwa hiyo kuna watu wamepanga wanasafiri. Weka kwenye sijili yako, safari hii inawezekana ukafika, unawezekana usifike. Lakini kama utawafikiwa kufika, unapofika kwenu mji unaneemeka kwa kufika kwako katika imani zao, katika maisha yao, katika uchumi wao, au mji unaathirika. Kuna baadhi ya miji wakazi wake wakifika kwenye nyakati hizi huwa wanakwenda kukopea pombe kwenye miji ya jirani, kwa sababu kwao kwenye mji wao pombe zinaisha kabisa. Manake waliokuja ni walevi sana, yaani waliokuja wamekuja kuleta fasadi ya ulevi, alafu wewe ni mmoja katika hao. Yaani Allah tabaraka wa taala amekujalia fursa nyingine ya kuongezea mema kwa kwenda kucheka, kukaa vizuri na wazazi, kuwapelekea zawadi. Matokeo yake wewe umekwenda kupeleka ulevi, ukaongeza idadi ya ulevi, ukaongeza spidi ya unywaji wa pombe. Fatakunu hutlatuka alaika la lak, mapumziko yako yanakwenda kuwa dhidi yako siku ya Kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini yanawezekana mapumziko yako yakawa ni sababu ya mateso yako hapa duniani, kwa sababu alkhamru ummul khaba'ith, pombe ndiyo mama wa machafu yote. Mlevi atazini, mlevi atakula riba, mlevi atadhulumu, mlevi atafanya mabalaa yote. Umelewa, mara nyingi zile glasi huwa haziendi isipokuwa lazima awe na watoto wa kike pembeni, tena amevaa vimini mpaka humu, sijui kuna uhusiano gani.
Yaani kwamba huwezi ukanywa mpaka pawepo pana mhudumu wa kike, tena kavaa nusu hasara au hasara kamili. Alafu mkitoka hapo mnakwenda kufanya na uchafu wa zinaa, na bahati mbaya unakwenda kuubeba ugonjwa utakaokutesa maisha yako yote. Utakuwa ni mtu wa kunywa dawa kila siku. Sababu ni hii likizo yako unayojiandaa kwenda. Sasa Allah Allah, pelekeni neno la tauhid kwenu mnapokwenda likizo, pelekeni kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, pelekeni kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pelekeni maana ya kuwaliwaza wazazi wawili. Kuna baadhi ya watu ibtalahumullahu bibalaa ma nadri, watu wengine wamepewa mtihani mzito sana na Allah kiasi ambacho hatutambui huu mtihani ulikuwa vipi. Anaweza akawafikiwa kwenda kwao, lakini kwenda kwao ndugu zake wanateseka kwa yeye kufika, wazazi wake wawili hawana furaha kwa yeye kufika, kwa sababu tokea amefika ni majanga mpaka anaondoka, na anakwenda kimya kimya, atoe taarifa na ataondoka kimya kimya. Watu wanaulizana kwamba si alikuwepo, inawezekana labda kaenda kwa mji mwingine ule kwenda kusalimia. Wanapiga simu kule kuuliza, anaambia kwamba hajafika huku. Kimya kimya, baadaye wanakuja kuuliza baada ya siku mbili tatu, bwana tayari amesharudi huko Dar es Salaam. Kaingia kimya, katoka kimya, kaingia majanga, katoka majanga. Sasa huku ni kuto kuihesabu nafsi katika kukaa kwenye hii dunia. Ikhwani fil iman, kwa wale watakaowafikiwa kwenda katika mapumziko kwa ajili ya kwenda kukutana na familia, wakawe ni msaada kwa ajili ya dini ya Allah tabaraka wa taala, wasiende kuwa ni majanga kwenye dini ya Allah na kwenye jamii za watu wema, kwa sababu kufanya hivyo kunakwenda kuwatesa ndugu zako, kunakwenda kuharibu dini ya Allah, kunakwenda kuharibu nidhamu na mambo yote mazuri ambayo tumewekwa hapa duniani kwa ajili ya kusimika ufalme wa Allah na kumwabudu Allah peke yake na kuto kumshirikisha na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufanya ibada, sio kufanya maasi. Ikhwani fil iman, huu ni utangulizi. Bado tupo na madhambi saba yenye kuangamiza, na madhambi haya saba ya kuangamiza, leo tupo dhambi ya sita, atawali yauma zahf. Katika madhambi saba ambayo mja akiondoka hapa duniani hajajitakasa nayo, akiondoka hapa duniani yeye ni mmoja wa wafanyaji wa madhambi hayo, tayari imekwisha kuja kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni na madhambi saba ambayo ni mubiqat, kwa maana muhlikat, yenye kuangamiza. Atakayeondoka duniani akiwa na jambo katika hayo, yeye ni mwangamivu kwenye hesabu ya Allah tabaraka wa taala yaum alqiyama. Ashirku billah, kumshirikisha Allah, wa sihr, na uchawi, wa qatlu nafsi, na kuua, wa aklu riba, na kula riba, wa aklu mali yatim, na kula mali za yatima, wa tawalli yauma zahf, na kukimbia kwenye uwanja wa mapambano. Wakati Waislamu wamekuwa katika uwanja wa mapambano, wanataka kulinyanyua jina la Allah tabaraka wa taala, wewe ukawa ni mmoja wao, alafu ukatoka katika uwanja ule umekimbia. Hii ni dhambi katika dhambi kubwa, kwa sababu wewe ni msaliti wa umma wa Kiislamu, msaliti wa jihad fi sabilillah, wewe ni msaliti wa Waislamu pale ambapo wao walijihesabu wapo pamoja na wewe, kumbe wewe haupo pamoja na wao. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha laqitumul ladhina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar waman yuwallihim yawmaidhin dubarahu illa mutaharrifan liqitalin au mutahayyizan ila fi'a faqad ba'a bighadabin min Allahi wa ma'wahu jahannam wa bi'sal masir. Aya hii imekuja kufanya tasrih ya uharamu wa kukimbia katika uwanja wa mapambano. Allah anawahutubia waumini, enyi wale ambao wameamini, idha laqitumul ladhina kafaru zahfan, ikiwa mtakutana na makafiri katika uwanja wa mapambano, Wao wamekaa upande kuizuia dini ya Allah, nyinyi mmekaa upande kuipeleka dini ya Allah. Ikawa wao wanawakwazeni nyinyi na nyinyi mnataka kupeleka dini ya Allah mbele. Zahafan, wapo katika safu wanapambana na nyinyi. Fala tuwalluhumul adbar, msiwakimbie. Katika aya nyingine Allah akasema fathbutu, thibitini katika uwanja mapambano. Waman yuwallihim yawmaidhin dubara, mtu yoyote miongoni mwenu ambaye atatoka kwenye uwanja wa mapambano siku hiyo, illa mutaharrifan liqitalin, isipokuwa atoke kwenye uwanja wa mapambano kwa mbinu za vita. Amerudi nyuma kwa sababu ya mbinu za vita, sio kukimbia. Au mutaharri au faman yuwallihim yawmaidhin dubarahu illa mutaharrifan liqitali au mutahayizan ila fi'a, au ametoka kwenye uwanja wa mapambano kwa sababu ya kwenda kukutana na kikundi cha Waislamu ambacho kiko nyuma. Ametoka kwenye uwanja karudi kwa Waislamu wenzake ili warudi kwa nguvu nyingine. Atakayetoka bila ya sababu hizi mbili, akatoka kwa kukimbia, faqad baa bighadabin min Allah, huyo amethibitikiwa ghadhabu za Allah tabaraka wa taala. Wa ma'awahu jahannam, na marejeo yake yatakuwa ni katika moto wa jahannam. Wasaat masira, na ni marejeo mabaya yaliyoje mtu kurejeshwa katika moto wa jahannam. Aya hii Allah tabaraka wa taala ameharamisha kukimbia kwenye uwanja wa mapambano. Fala tuwalluhumul adbar, msikimbie mkawapa mgongo mkaonyesha udhaifu. Akatoa sababu mbili ambazo ni sura ya kukimbia, lakini hukumu yake sio kukimbia. Mtu mmoja amekimbia kwa sababu anakwenda kubadilisha mbinu kutoka kwenye zile mbinu alizokuwa nazo mwanzo mapambano, akaona mbinu hizi zina heri, akarudi nyuma kwa ajili ya kuja kubadilisha mbinu, kama alivyokuwa Khalid ibn al-Walid tokea akiwa mshirikina mpaka alipoingia kwenye Uislamu. Alipokuwa anaongoza mapambano ya vita, alikuwa ni mtu mmoja bora sana katika ukamanda wa vita. Wakiwa kwenye Uhud, yeye akiwa ni kamanda mpiganishaji kwenye kundi la washirikina dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Khalid ibn al-Walid alipoona mbinu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora ya kuambia masahaba wake 50 wakae juu ya mlima wa Uhud, wasishuke kwa hali yoyote, kwa sababu pale walipokuwa juu walikuwa wanaona uwanja mzima wa vita na kila kinachoendelea. Alafu walikuwa ni wanajeshi warushaji mishale wenye shabaha. Khalid ibn al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu alitumia mbinu zote kutaka kwenda kuifungua ile ngome, akashindwa. Upande yupo Khalid ibn al-Walid, upande wa pili yupo Ikrima ibn Abu Jahl. Hao wamba wawili hao walikuwa ni wanaume kweli kweli kwenye ukafiri, na wote wakasilimu wakawa ni wanaume kweli kweli kwenye Uislamu. Ilipotokea hali kama ile, Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu akawaambia washirikina wa Maka kwamba tutokeni kama tunakimbia. Kumbe ilikuwa ni mbinu ya vita. Wakatoka kama wanakimbia. Wale Waislamu waliokaa kule juu ya mlima walioambiwa wasishuke kwa hali yoyote, wakaanza kuambiana kwamba jamaa wanakimbia, tushuke tukaokote ngawira. Jamani, ushindi, tushuke tukaokote ngawira. Hali inaonekana vizuri, Khalid ameshakimbia na jeshi lake. Wale ambao walikuwa wanahifadhi maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakawakumbusha wenzao, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametuambia tusishuke kwa hali yoyote. Watu 40 wakakatika wakashuka chini kwenda kuokota ngawira. Kumbe Khalid ibn al-Walid hakutoka kwenye uwanja wa mapambano, alilitoa jeshi ili wazunguke kwa upande wa pili wa ule mlima. Mpaka wanazunguka upande wa pili, wanakuja kwa ataki kwa nyuma mgongoni. Tayari pale mlimani pamebakia watu 10 tu, 40 wote wameshashuka. Palifanyika jambo mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivunjwa meno yake manne. Raundi ya pili ya vita vya Uhud ilikuwa ni mbaya sana kwa sisi, lakini ilikuwa ni mbinu za Khalid ibn al-Walid kutoka katika uwanja wa mapambano kwa mbinu za vita, sio kukimbia. Kwa Allah akasema, waman yatawalla minhum illa mutaharrifan liqital waman yuwallihim yawmaidhin dubarahu illa mutaharrifan liqital. Ametoka kwenye uwanja wa mapambano kwa mbinu za vita.
Au mutahayizan ila fi'a, au anataka kutoka kwa sababu kuna kikundi cha Waislamu wenzake kipo nyuma, anakwenda kukutana nacho ili warudi kwa nguvu. Hizi ni sababu mbili ambazo amezitaja Allah subhanahu wa ta'ala, zinajuzu ndani yake kutoka katika uwanja wa mapambano ili kurudi tena mara ya pili. Lakini kinyume na sababu hizi, mtu yoyote atakayetoka kwenye uwanja wa mapambano irtakaba kabira min alkabair wa huwa maw'udun bilhalak. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala imamil mursalin nabiyina Muhammad ibn Abdillah as-sadiq al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna ahsana al-kalami kalam Allah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Thumma amma ba'du. Yaqulu Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema al-Imam Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi katika tafsiri yake chini ya aya hii iliyopo katika Suratul Anfal aya 15 mpaka 16, ya'muru Allahu ta'ala ibadahu almu'minina bishajaa. Kwenye aya hii Allah mtukufu anawaamrisha waja wake waumini wawe mashujaa, ashajaa al-imaniya, wawe na ushujaa wa kiimani, walquwa fi amri, na wawe ni madhubuti, wana nguvu katika jambo la Allah tabaraka wa taala, wasaya fi jalbi al-asbab, na amewataka wawe wanajitihada kuleta au kupatisha sababu ambazo sababu hizo zitawapelekea katika kuthibiti katika uwanja wa mapambano, lilqulubi wal abdan, nyoyo zao zithibiti na viwiliwili vyao vithibiti. Wanahahum anil firar idha iltaqa az-zahfan, Allah akawakataza akawaharamishia Waislamu wasikimbie katika uwanja wa mapambano yanapokutana makundi mawili, baina la kundi la Waislamu ambao wanataka kulinyanyua jina la Allah tabaraka wa taala na kundi la makafiri ambao wao wanataka kulidondosha jina la Allah jalla wa ala. Akasema al-Imam Sa'di rahimahullah, wa hadha yadullu ala anna al-firar min az-zahfi min ghairi udhrin min akbar al-kaba'ir. Aya hii inajulisha kukimbia katika uwanja wa mapambano pasina udhuru wa kisheria ni katika madhambi makubwa ambayo yanamdondosha mtu katika dini. Ikhwani fil iman, hii ni katika jihad, imma an yakuna jihadu daf'i wa imma an yakuna jihadu talabi. Aya hii imeshuka katika munasaba wa jihad, imma katika jihadu ad-daf'i wa imma katika jihadu at-talabi, kwa sababu jihadi ya kisheria imegawanyika katika makundi makuu mangapi? Makundi makuu mawili. Imma jihadu at-talabi, maana yake sisi Waislamu tumeangalia hali ilivyo, tuna haja ya kupeleka mbele Uislamu, tukakusanyika tukatoka tukataka kwenda kutangaza dini ya Allah tabaraka wa taala. Kule tulikoenda tukapatwa na vikwazo, watu wakatuzuia, wakawa hawataki sisi tutangaze jina la Allah tabaraka wa taala. Tukazungumza nao, lakini mwisho tukaingia kwenye mapambano. Hii inaitwa jihadu talabi. Sisi ndo tumeanzisha jihadi, lakini kuna wakati kuna jihadu ad-daf'i au difa, jihadi kwa ajili ya kujitetea. Tumekaa katika miji yetu kama ilivyotokea kwenye vita vya Uhud. Wametokea makafiri huko walikotoka, wamekuja kuvamia katika mji wa Waislamu. Katika hali kama hii, Waislamu wanatakiwa wapambane. Hii inaitwa jihadu ad-difa au jihadu ad-daf'i, jihadi kwa ajili ya kujilinda. Zote hizi mbili, iwe jihadu talabi, iwe jihadu daf'i, ni haramu kukimbia Muislamu isipokuwa kwa sababu mbili. Unakimbia kwa ajili ya mbinu za vita, unakimbia kwa ajili ya kwenda kujiunga na kundi jingine la Waislamu ili mrudi wote kwa pamoja kwa nguvu kubwa. Lakini ikhwani fil iman, mito mingi kama sio yote iliyopo katika ulimwengu sasa hivi ambayo ina jina la jihadi, jihadi hizi ni jihadul fitna walaisa bijihadi shar'i, ni jihadi ya fitna ambazo zinatokea. Ukisikia Somalia, ukisikia Mozambiki, Ukisikia Nigeria, ukisikia Syria na maeneo mengine yote ambayo unasikia kuna jihad, hizi ni jihadu fitna ambazo hazitakiwi mtu ashiriki kwenye jihadi hizo. Suila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, arrajulu yuqatilu shajaa warajulu yuqatilu maghnaman warajulu yuqatilu liyura makanahu faman fi sabilillah. Anaulizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mtu ambaye anapigana ili asifiwe kuwa ni shujaa, na kuna mtu ambaye anapigana ili aonekane kwamba yeye ni hodari, na kuna mtu anapigana ili apate ngawira. Ni nani katika hawa watatu yupo kwenye njia ya Allah? Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Mtu ambaye atapambana kwa ajili ya kulinyanyua jina la Allah ndiyo liwe jina la juu, huyo ndiyo ambaye atakuwa kwenye njia ya Allah tabaraka wa taala, sio yule ambaye anapigana kwa ajili ya ushujaa, sio yule ambaye anapigana kwa ajili ya kuonekana, sio yule anapigana kwa maslahi, apate maslahi kwenye ngawira. Hawa wote hawapo katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Wapimie wengine wanaofanana na hao ambao hawapigani kwa ajili ya kulinyanyua jina la Allah tabaraka wa taala. Hao wote sio katika watu ambao wapo katika njia ya Allah. Wa min thumma, tunaposema thabati katika uwanja wa mapambano, haipo katika hivi vitu ambavyo mnaviona kwenye macho yenu leo. Ikhwani fil iman, mambo yamekwenda kuwa mabaya zaidi. Sasa hivi tumetengenezewa maandamano, alafu tukaambiwa nao ni sehemu ya jihadi. Maandamano, eti kuna maandamano, watu wanaambia hiyo ni nini? Jihadi. Kwa hiyo unakwenda kwenye maandamano, vurugu vurugu, takbiri, si na nini na nini, alafu unaambiwa ndio nini? Wallahi hakuna hata mtu mmoja katika watu wa ilmu ambao wameita maandamano ya jihadi. Kwa hiyo ahkamu zote za jihadi haziingii katika maandamano haya vurugu ambayo mnayaona. Lakini vile vile ahkamu zote za jihad haziingii kwenye mtazamo wa Jamaati Tabligh. Jamaatu Tabligh imezifanya adila zote zile ambazo zinaonyesha kuthubutu katika njia ya Allah kuondoka kwa wepesi na wepesi na uzito, kama alivyosema Allah subhana, infiru khifafan wa thiqala. Jamaatu Tabligh wanasema hii ni kutoka khuruji fi sabilillah, siku 3 au siku 7 au miezi 4. Haikuja tafsiri hata kwa mmoja katika ahlul ilm. Kwa hiyo adila za jihadi zibakie kwenye jihadi. Pale ambapo pamekuja makemeo makali kwa watu kuto kukimbia kwenye uwanja wa mapambano, ibakie katika jihad fi sabilillah, na wala sio hizi fitna zote ambazo mnaziona katika saha ya da'wa. Ikhwani fil iman, nataka nisimame hapa kwenye kipengele hiki cha atawali yaum zahf, kukimbia katika uwanja wa mapambano, wakati kuna maneno mengi ambayo yapo ndani ya sehemu hii. Kama kutakuwa kuna umuhimu wa kuyanukuu hayo, tutakuja kukamilisha katika hutuba ijayo, wa illa katika hutuba ijayo tutamalizia kipengele cha 7 ambacho ni qadhfu almuhsanati almu'minati alghafilat, katika jumla ya madhambi 7 yenye kuangamiza. Nasallallahu tabaraka wa taala an yamunna alaina bililmi nafi' wal amali salih, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khaira.